Dadisi na Mdarisi.
Ladies and gentlemen, welcome back to another episode of Dadisi na Mdarisi. Leo ninaye Ustadh Athman Ali Said. Ni ustadh ambaye ni mwenyekiti wa hizo, hiyo atajazia mbele mbele, hiyo jina ndefu sana. Karibu sana ustadh.
Asante mdarisi.
Hiyo jina ndefu. Ni mwenyekiti wa
Si mwenyekiti, ni katibu mkuu.
Katibu mkuu, Secretary General.
Yeah. Yes.
Yeah.
Wa Council of Muslim Teachers and Preachers Welfare Association. Kwa ufupi inaitwa CMTPA.
CMTPA.
Yes. Sasa Council of Muslim Teachers and Preachers Welfare Association.
Muslim Council Kwa hivyo Muslim Preachers.
Yes. And Muslim Teachers.
na Muslim Teachers.
Yeah.
Upande wa madrasa.
Yes. Huu ni muungano wa walimu wa madrasa. Ambao pia ni preachers, wana preach katika misikiti wa nyakati za Ijumaa.
Aha.
Yeah.
Asa, karibu sana. Ni siku mrefu si hatujaonana, hatuja keti kuzungumza pamoja.
Very true.
Na zaidi ya yote pia kuna cheo nyingine hii Malindi kando na hiyo.
Hii Malindi mimi ni stakeholder, mimi ni mshikadau mkuu. Mimi ndio mwenyekiti wa ile kamati ya usalama na amani katika mji wa Malindi. Lakini vile vile niko katika ofisi ya mbunge wa Malindi katika kitengo cha NGCDF, ikiwa mimi ndiye mfawidhi wa miradi. Kwa kizungu namuita projects clerk. Ama Yes, kwa lugha nyepesi ni projects manager.
Project clerk. Okay.
Yeah.
Katika Malindi constituency.
Katika Malindi constituency, upande wa NGCDF.
Ofisi ya mbunge. Karibu sana. Tuanze na cheo chako.
Ndio.
Secretary General.
Ndio.
Muslim Preachers. Nimekuona kwenye kanda umejitokeza sana kulaani Summertides. Wewe nyinyi watu,
Summertide.
What can you say about Summertides? Je, sekta ya utalii ilivuna ama morally? What lessons did we learn?
Asante sana mdarisi kwa kuleta hii mada, kwa sababu unajua unapotoa press kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza. Kuna wale wanakulani, kuna wale wanakusifu, kuna wale wananyamaza. Lakini unapopata interview kama hii unajieleza so that mtu akuelewe wamaanisha nini. Summertide ni sherehe ambayo sherehe hii inafanywa kila mwaka na huwa inazunguka. Kwa bahati mbaya ikafika, ama bahati nzuri ikafika Malindi. Na tulivyoitarajia sivyo ilivyokuwa. Tulivyoitarajia sivyo ilivyokuwa. Because sisi tumejua ni beach party. And ukisema beach party ni party ambayo inafanywa baharini. Baharini huko kunafanya mambo mengi. Baharini ni kando. Umenipata? So tulitarajia watakuja wageni, watakuwa baharini na wakitoka huku watakuwa katika vyumba vyao, then watarudi. Lakini ilivyofanyika hapo ndipo tulipokuja kuanza kupiga kelele. Kwa sababu tulipata mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko Wa maadili.
wa maadili.
Ambapo hapo ndipo lazima tuzungumze na tuwekane tu wazi. Kuna walovuna, hatukatai, biashara ziliboom. Tuktuku zilipata biashara, mapikipiki yalipata biashara.
Nasikia kwenda Buntwani ilikuwa ni 500.
Yes, BNB zilipata wakaazi. Hatukatai. Yote haya yalifanyika. Lakini tusisahau ya kwamba okay, kuna wale wanasema ya kwamba huu ni ulimwengu huru. Yale yako ni yako na yangu ni yangu. Ni heshimu yako uheshimu yangu. Ndio tunavyostahili kuishi. Lakini tusisahau ya kwamba bado sisi tuna maadili yetu kama mji. Tuna maadili yetu, tuna watoto wetu tunawalea.
Kabisa.
Na wale watoto wanasoma yale ambayo tunawaonesha. Kwa hivyo yale yaliyokuwa yakifanyika mitaani, because wale wageni waliokuja walikuwa wakitembea uchi na uchi wa mnyama, lakini wakija mitaani, wamekuja kwa supermarkets, wamekuja barabarani, wamekuja maeneo ya umma. Hapa ndipo tunapokosana sisi na hii shughuli kwa ujumla. Ama yale yaliyofanyika kule baharini, hiyo ni none of our business.
Hiyo ni sherehe yao.
Lakini wakija mitaani,
Wakija mitaani, wakija katika maeneo ya madukani wakiwa wamevaa uchi.
madukani,
Hapa ndipo tatizo letu ambalo hapa ndio ukosefu wa maadili unakuja. Because watu kuja uchi Malindi hawaanzi wao. All this while kumekuwa kukija watu uchi. Wazungu hawavai nguo wakija, lakini huwa wako wapi? Huwa wako baharini. Wazunguka baharini wakifanya mambo ya baharini. Lakini hii imetoka katika level nyingine. That is number one. Number two, hii shughuli pia ni kama imekuja kupromote homosexuality. That's another thing ambayo lazima tuambiane ukweli. Sisi hatuwezi kukubaliana na mambo ya ushoga. Mashoga walikuwa wamejaa mitaani.
Ala?
Yes. Wakijieleza waziwazi na kujipiga mapicha na kujitambulisha. Ukimwona mtoto, ukimwangalia mtoto wa kike angusha kazi, kumbe ni mwanamume. So we cannot glorify such behaviors.
Mtoto wa kike kumbe ni mwanaume.
Ukimwangalia Sauda kumbe Saidi. Hatuwezi kukubali vitu kama hivi. Lazima tuambiane ukweli. Sasa ikiwa mtoto mdogo ataona mambo kama yale na atavutiwa, itakuwa sasa, ndio maana nikasema ni mmomonyoko wa maadili. Hatuwezi kukubali vitu kama hivi. Those people were all over. Ukimwangalia ni Sauda ankwisha kazi kwa sababu amejipamba, amevaa vizuri, amejilegeza, amekatika viungo, amekatika kila mahali, kumbe ni Sauda. Na wamejaa mitaani na kujieneza kila mahali. Wangebaki huko huko baharini wakafanya vitu vyao. Lakini kwa nini why watuletee mitaani? Lazima tuzungumze, tutoe hisia zetu. Sisi tuna yetu. Mimi siwezi sema ni msafi kama pamba, nina yangu. Lakini huwezi kuona nikizunguka hadharani nikisema mimi nafanya uchafu hadharani. Hiyo ni kitu ambacho kwamba sisi lazima tukizungumze. Hapa ndipo tumeanza kuvutana na wao, sisi viongozi wa kidini pamoja na wale ambao wameleta hizi shughuli.
Na wanasema kuna nyingine bonge sasa ndo
tumesikia na tumejiandaa na wao.
Sasa hatua gani mmechukua?
Hatua tuliochukua sisi kwanza, hiyo kwanza ni rumor, haijakuwa fact. Sijaona tangazo. Na kama ni kweli, sisi kama viongozi wa kidini tutaweza kuja pamoja tena, si sisi peke yetu Waislamu, lakini ni sisi mapasta na viongozi wa kaya na viongozi wa kijamii. Na kuna kitu lazima tukizungumze wazi hapa ya kwamba haijasemekana maovu yakanywe na viongozi wa kidini ama maovu yakanywe na viongozi wakuu. Kila kiumbe, kila mwanadamu ana jukumu la kukanya maovu.
Sasa nyinyi mkisema mnalalamika na mnapinga vikali, na wenye hoteli sasa wamejiandaa, wanasema huo mwezi wa 8 sasa ndo tumeambiwa itakuwa kubwa sana, tunataka kutengeneza pesa. Huku nyinyi wenye dini ama viongozi wa dini mnasema hili halitawezekana. Mnaona sasa kunaenda kuwa na vita kati yenu na wafanyabiashara.
Na viweko na tutaweka na sawa, na sisi hatuleti vita, sisi tutapeana mwongozo. Lazima tupeane mwongozo kama wenye mji. Huu mji ni wetu, na wewe huwezi kutoka hapa ukaenda katika mji wa watu ukajifanya wewe ndo wajua kila kitu. Itafika time utashikwa na manispaa ya huko itakufunga.
Wanasema wako na uhuru. Kenya ni nchi huru.
Kenya ni nchi huru,
Wako na uhuru wa kuja mji wa Malindi kutembea wanavyotaka.
ndio Ndio.
Na mtaweka
ukisoma katiba ya Kenya, nenda katika preamble number 10 if I'm not wrong. Inakwambia nini? Inakwambia Kenya ni nchi ambayo inaheshimu mila na tamaduni za nchi hii. So sisi pia we are protected under the constitution, kwamba sisi tuna mila zetu na tamaduni zetu. What we want here, hatutaki wafuate Uislamu, hatutaki waje misikitini wasikize mawaidha. Neither hatutaki waende makanisani wakasikiza nyimbo za kanisa. Tunataka waheshimu maadili yetu sisi kama watu wa Malindi.
Katiba inaruhusu, katiba imetoa mwongozo wa mavazi.
Katiba imetoa mwongozo wa mavazi
kweli kwamba usivae hivi, usivae hivi.
Katiba imetoa mwongozo wa desturi na mila. Mila na desturi imetoa mwongozo katiba ya Kenya. Umenipata vizuri? Na katiba ya Kenya haijasema ya kwamba wakati mimi nataka kuenjoy right yangu ni fringe right yako.
Wakati mimi nataka kutekeleza maadili yangu nikanyage maadili yako.
Hivi
Sisi what we want kama watu ambao kwamba tunajali maadili yetu ni wale waandalizi wa haya mambo wajue ya kwamba yote 9 10 hapa ni mji ambao una maadili yake na kila mtu ana haki kuheshimiwa. Nilikuwa nakuelezea na kwamba hatutaki waje misikitini, hatutaki waende makanisani, lakini waheshimu. Kuheshimu ni vipi? Wafanye shughuli zao kwa mipaka yao. Hatutakwenda baharini tukawakataza wale watakaoyafanya. Wafanye huko baharini, lakini watuachie mitaa yetu.
Hivi wakija labda madukani, amevaa vile alivyovaa, sawa sawa, uko na haki ya kumshtaki?
Sina haki ya kumshtaki,
Sasa ndio nataka kujua
lakini nina haki ya kusema.
munataka kuweka vigezo gani muone kwamba wakija next time.
Utaona. Sita preempt. Sita preempt. But we will not allow.
But who are the organizers of this event?
I don't know.
Because watu walikuja na hela bwana.
Yeah, those people had money.
Magari.
Yes, walikuwa na pesa.
Wakati sisi tunalia.
Na kuna mahali nilisikia mtu akizungumza na ninamuungana mkono katika media tu, sitaki kutaja ni media gani. Akasema picha iliyojitokeza ni kwamba wale waliohudhuria ni watoto wa the who is who in this country.
Aha, very true.
Ni watoto wa mabwenyenye, kwa sababu mbali na kuleta ubadhirifu wa maadili, walikuwa hawajali sheria za nchi. Walikuwa hawakaribiwi hata na hao polisi. Walipatiwa ulinzi mkali ambao haujawahi tokea.
Ala, walikuwa mpaka na ulinzi wa askari.
Because yes, kama kuna nyakati zilikuwa Malindi iko safe, ni hizo nyakati. Kulikuwa na security of the highest order. Wewe ulisikia simu ziliibiwa?
Manake hata mtu ukatwa panga.
Ulisikia mtu alikatwa panga? Ulisikia mtu alinyang'anywa? So walikuwa well prepared. So hawa ni watoto wa the who is who. Wanapanda juu ya magari, wanakaa juu ya madirisha, hakuna traffic, wanapita mbele ya polisi, polisi hakuna, hawaulizi, ni kama walipatiwa order.
Hakuna traffic.
So hawa walikuwa ni watoto wa mabwenyenye, hatujui ni mabwenyenye gani, ni watoto wa matajiri, they had money. We don't care. Hiyo ni uhuru wao, hiyo pesa ni yao na mavazi ni yao, lakini kile tunachokijali sisi kama jamii ya Malindi, tunajali maadili yetu na watoto wetu, because sisi bado ni walezi, twalea, na mji wetu wa Malindi una maadili yake. Kwani watakuniambia mbali na wao katika mji wa Malindi hakuna watu wanatembea uchi? Hakuna.
Wako.
Wako, mbona tupige kelele? Because they do it in the right manner huko kwao. Wakienda mtu amevaa nguo zake na kibikini chake, yuko club huko anapiga ngoma Santorini ama sijui ni wapi huko, anacheza, we don't care. Akitoka anajistiri anakwenda nyumbani. Wakienda baharini wakifanya mambo, let's do, wacha wafanye in a proper manner, waheshimu. Hiyo ndio kitu ambacho wakitaka sisi, wafanye mambo yao kivyao kwao huko, nobody will care about them. Lakini sisi kama viongozi wa kidini pia tuna jukumu la kuzungumza na kuwahubiria.
Na mbona hatukuona Summertide imefanyika Diani,
Ya, ilifanyika Diani.
Mombasa?
Yes.
Ni kitu gani was so peculiar na hii ya Malindi?
Ya Malindi ilikuwa ni too much. Hata huko Diani sisi tuliuliza, tulifuatilia vizuri. Hawa, what was the difference? Kule Diani wakiwa kule baharini hawapandi mijini wakiwa uchi. Hii yetu ni kama wametufanyia inadi. Eh? It was ni kama ni inadi, ni kama wameamua, hey, this time wala tuchafue mji. Yes, hiyo ndio imetukoroga. So ilikuwa na both sides, eh? Ni kulikuwa na mmomonyoko wa maadili na kulikuwa na utalii. Unajua utalii hauna mipaka. Utalii hauna mipaka.
Hivi ustadh, unajua, najua wewe ni businessman bwana.
Of course I am.
Uko na tuktuk zako kama 10 hivi.
Yes, ndio.
Haukufaidi?
Ah, mimi sikufaidi, nilizieka. Sikutaka, niliziweka kando. Mimi sikufaidi kibiashara. Niliumia tu kimomonyoko, ndio mpaka ikabidi nizungumze. Unajua niko na jukumu. Niko na jukumu. Once you are somewhere, once you are a leader in a particular institution, you have a responsibility. And a religious leader, I have to take my responsibility and na niweze kukemea lile ambalo kama lastahili kukemewa. It is my responsibility to do that. And that is why I came out clearly na nikasema ya kwamba hii si haki, si sawa na si vizuri. Lazima tuzungumze na tuambiane ukweli.
Ya kwamba sawa, fanya mambo yako, sawa, una uhuru wa kufanya, katiba inakuruhusu, you are right to do it, but heshimu wale ambao kama ni wenye ule mji.
Shukran Ustadh.
Ndio.
Nataka tuvuke daraja.
Ndio.
Ustadh, duru zasema kwamba uko mbioni kuchukua kiti cha Shela
Wewe. Mwaka gani huo?
Mwaka 2027.
27.
Duru zinasema kwamba Ustadh Athman Ali Said anajiandaa, anasuka mipango chini ya meza kuhakikisha kwamba mwaka 2027
Anasimama Shela Ward.
Si anasimama, ameuchukua.
Anachukua kiti. Unajua duru
Ni karibu na ukweli.
Duru ni duru. Na zitabaki kuwa duru. Na ushasema ni chini ya maji. Jambo linalokuwa chini ya maji halizungumzwi kwa media.
Labda ni kweli.
Unajua wenye kusema hivyo wana haki, kwa sababu mimi nishawahi kusimama mara mbili. 2015 katika by election.
Ala.
Yes, nikaenda kwa debe. 2017 nilisimama. Sikufika kwa debe kwa sababu nilitolewa kwa mchujo. Na 2022 pia nilisimama. Ushanipata.
Ukafika debeni.
Sikufika debe, pia nilitoka kwa mchujo. Sasa kuna ile inaitwa matarajio. Watu wanajua huyu alisimama 2015, simama 17, amesimama 22. Kwa hivyo kuna uwezekano hata hii 27 atasimama. So ni matarajio ya watu, na niko na political base. Niko na watu ambao wanaamini uwezo wangu, wanaamini leadership yangu, wako na si mmoja na si wawili. Pia nao wana expectation. Kwa hivyo hizo ni katika expectation, lakini when the right time comes, we will make the right decision. Lakini kwa sasa sijasema chochote, siwezi kusema nasimama au sisimami, but I am very active politically. Mimi ni mwanasiasa ambaye ni wa muda mrefu. Mimi nimeanza kuwa katika active politics 2000.
Hii siasa ya Malindi unaijua vizuri sana.
Vizuri sana sana. Mimi nimeenjoy nimeanza kuonja ladha ya siasa wakati wa ubunge wa Mheshimiwa Abubakar Badawi.
Ala.
1997. Sikuwa mpiga kura, sikupiga kura, lakini nilikuwa nikitumwa hapa na pale. So naijua ile kura ilivyokuwa ikifanyika, ndio nikaanza kujua mbunge ni huyu, na kuanzia hapo mpaka sasa nimekuwa nikifuatilia na nimekuwa very active.
Kwa hivyo wewe ukisoma tu hivi hivi unaweza jua huyu yuwapita, huyu yuanguka.
Niko na thermometer.
Uko na uwezo tu wa kujua, manake siasa ya Malindi unaimanya vizuri.
Naijua.
Unaijua vizuri.
Kabisa.
Tuingie sasa katika ofisi yako ya project clerk za NGCDF. Kwa kutaja tu haraka haraka, ni zipi ambazo mmeweza kutekeleza na zipi ambazo kwa sasa ziko mezani, kuangazia kwamba this is the last maybe financial year ambayo iko katika meza ofisi ya mbunge.
Ndio. Unajua kuna mabosi zangu nafikiri walikuwa hapa wakati mmoja wakaweza kuzungumza kwa undani. Ofisi ya CDF huwa ina operate kwa mwongozo maalum. Na mwongozo wa CDF unatokana na NGCDF board. Kuna bodi ya kitaifa ambayo inapeana mwongozo. Unajua ni taasisi ya kiserikali CDF, si taasisi ya kisiasa. Tofauti ni kwamba imeshikanishwa na ofisi ya kisiasa. Ukija katika ofisi ya mbunge kuna ofisi mbili. Kuna taasisi ya kiserikali ambayo ni CDF na kuna ofisi ya mbunge ambayo ni ofisi ya kisiasa. Kwa hivyo ina mwongozo wake. Na kuna miradi ambayo inafandiwa ama inatekelezwa direct na CDF. Kwa mfano miradi ya elimu. Miradi ya elimu ambayo ni infrastructure na vile vile basari. Sawa eh? Ukija katika infrastructure, ofisi ya CDF ya Malindi chini ya Mheshimiwa Amina Laura Mnyazi imeweza kufanya projects kadhaa wa kadha ambazo zilikuwa zikikengeukwa huko nyuma. Kwa mfano kuna somo la science ambalo kama ni somo muhimu. Kwa muda mrefu shule za Malindi zilikuwa zikifanya vibaya, ni kwa sababu Hawakuwa na taasisi inayoitwa laboratory. Mheshimiwa alisisitiza sana jambo hili, na sisi kama ofisi ya CDF tukaweza kutekeleza masuala haya. Kuna shule kadha wa kadha ambazo kama zimeweza kujengewa laboratory. Kwa mfano ukienda Mwongotini, Mwongotini Secondary School tumewajengea pale lab ambayo kwamba ya kisasa yenye vyombo vya kisasa na inatumika. Ukienda kwa mfano pale Ganda Secondary utapata pale kuna mradi, na katika kila shule, kila shule ya Malindi, kila shule ya Malindi imeonja mradi wa CDF. Kuna wale ambao wametengenezewa vyoo, kuna wale wametengenezewa madarasa, kuna wale wametengenezewa labs katika kila shule, kila ward. Na hakuna wajua ubaya, ile pesa ambayo inakuja huwa haiwezi kutekeleza kila kitu. Inakuja na mwongozo. Percentage hii ni ya kujenga, percentage hii ni ya basari, percentage hii ni ya hivi. Na CDF inafadhili vitu vitatu tu. Ni elimu, usalama pamoja na mazingira. Hakuna zaidi ya hapo.
Sawa sawa Ustadh. Kwa hivyo mmeweza kujenga laboratories, mmeweza kujenga police station.
Tumejenga laboratories. Yes, tumeanza kujenga police station. Ukienda pale kwa Ganda Ward, maeneo ya Kijiwetanga, tuko na police station pale ambayo kwamba imeshakamilika. Very soon itaweza kukabidhiwa wenyewe na iweze kufanya kazi.
Wewe pia unapiga vita ya mimba za mapema za watoto Labda juhudi hizi umeweza kufika nazo wapi?
sana sana.
Takwimu zinasemaje?
Nafikiri juzi tu takwimu zimetoka ya kwamba Kilifi County kwa miaka mitatu mfululizo hizi visa vimepungua from 27% to 15%. Kwa hivyo hiyo sisi kama wanaharakati ni plus kwetu, na imeletwa kwa sababu ya juhudi tunazozifanya, awareness tunazozifanya, mikakati inayofanyika, watu wanajitokeza. Unajua zamani ilikuwa watu hawatoki kuzungumza, cases haziletwi, watu wanakuwa na uoga. Sasa ile awareness yetu watu wamejitokeza, mtu akidhulumiwa anafuata haki yake. Kwa hivyo kuna convictions nyingi zimepatikana, watu wamefungwa, na vile vile watu wamekuwa na tahadhari na hizi vitu. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba juhudi za mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, juhudi za washikadau ambao kwamba wanapigania na mambo ya SGBV, mimba za mapema. Saizi sisi kama shirika, sisi kama CMTPA tuko na program ya kupigana vita mimba za utotoni, mimba za mapema.
Kweli?
Tuko katika kila eneo, lakini tumekita katika kambi katika sub county ya Magarini. Tunafanya hii program, tunatumia forums mbalimbali, tunakuwa na vikao na walimu, vikao na wazazi, vikao na watoto, tunatumia mbinu kama vile mashairi na mbinu mbalimbali, kwa sababu takwimu ilisema ya kwamba maeneo ya Magarini, maeneo ya Rabai, hivi visa vimekuwa vingi vya mimba za utotoni. Kwa hivyo kama shirika tukaweza kuchukua jukumu, tukakita kambi haya maeneo. Tunafanya programs mbalimbali ili kuhamasisha jamii waweze kuwa na tahadhari, watoto wetu waachwe wasome, wakomae ili wawe tegemeo katika siku za usoni. Kwa hivyo sisi kama shirika, mimi mwenyewe kama binafsi, tunapigana sana na hizi vitu na kweli tunaona juhudi inazaa matunda. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Aha. Shukran na juhudi ambazo mnazozifanya, manake mimba za mapema zimekuwa
too much, na hazileti manufaa yoyote,
too much, hazileti manufaa. Na pia wewe unatoka Shela Ward, eh? Na Shela Ward ndio tunaambiwa ni chimbuko la maoza.
Yeah, ni kweli, si urongo.
Munafanya nini upande wa usalama?
Upande wa kamati yetu ya usalama Maoza, nafikiri una kama mwezi miwili huwasikii tena.
Itaenda hivyo tena.
Nafikiri hii kelele limenyamaza. Na hii kelele limenyamaza kwa sababu ya hatua zilizochukuliwa na vitengo vya usalama ikishirikiana na sisi washikadau wa usalama, kwa sababu ilikuwa too much, ilikuwa too much, too much. Lakini tutashukuru chini ya uongozi wa Regional Commissioner, Regional Police Commissioner ambaye ni Ali Nuno, alikuja na mikakati na tukaweza kumsupport na hizi kelele zimetulia. Kweli Mashela Ward ni moja katika ward ambazo zimeathirika sana. Watoto wetu wamekuwa sana wakijihusisha na hizi shughuli, lakini kuna hatua mbili tumezichukua. Hatua ya kwanza, tumezungumza na vijana, tumeweza kuwasemesha, kuwakemea, tumefanya mabaraza kutumia ofisi ya chifu ili kuwahimiza watoto waache uhalifu, kwa sababu hakuna faida katika uhalifu. Hakuna faida ya uhalifu na hakuna excuse. Mimi nakataa mtu kusema ya kwamba ukosefu wa kazi ndio inaleta uhalifu. Si ukweli, kwa sababu unaposhika panga ukinikata, hujapata pesa ya kuleta. Utakata watu wangapi ndio ulipe rent? Utakata watu wangapi ndio ukanunue nguo? Kwa hivyo si kazi, si ajira.
Kweli. Si kazi.
Kwa hivyo ukisema ya kwamba ukosefu wa ajira kwa vijana ndio unaleta ukosefu wa usalama, hiyo si excuse. Hakuna excuse ya crime. Crime ni crime na haya mengine ni mengine. Kwa hivyo vijana tunazungumza nao waache crime. Kama kuna matatizo wakae chini, waonane na viongozi ili waweze kutatuliwa matatizo yao, lakini si sababu ya wao kushika mapanga, kukaa barabarani na kupokonya watu. Kwa hivyo vitengo vya usalama vilifanya kazi yao, sisi kama washikadau tulifanya kazi yetu. Ile joint effort imeweza kuzaa matunda, na kidogo saa hizi unasikia mawaza kidogo wametulia, na tutazidi kufanya effort. Hatutalala kwa sababu saa hizi tunakwenda katika hatua ya mwisho ambayo ni kipindi cha kampeni. Na kipindi cha kampeni kinakuja na changamoto zake. Nafikiri ushaanza kuona katika by election ya Olkalou, umeona goons wamekuja juu, goons wameanza kupata inaitwa energy mpya.
Kule Olkalou.
The goonism ambayo kwamba yataka kuja katika siasa, tunaomba isifanyike katika miji yetu. Watu wafanye kampeni ya amani, kampeni ya upendo, kampeni ya sera, ili uza sera zako. Unajua siasa ni kama biashara. Uza bidhaa yako, watainunua kama ni mzuri. Na kama hawatainunua, ina maana bidhaa yako si mzuri. Jiandae, ufanye inaitwa value addition. Ongeza value yako, next time uuze bidhaa yako. Kwa hivyo hakuna vita, hakuna kupigana, hakuna kuzomana. Mtu kama humpendi usiende kwenye rali yake. Na tunapopingana, tupingane kisera, tupingane kimaadili, lakini tusilete vurugu katika mitaa yetu na katika majumba yetu. Nchi ni yetu na haina spare. Hii nchi yetu ni moja tu na haina spare. Ikiisha hii, hakuna mwingine tutakwenda.
Kwisha. Shukran Ustadh, manake umesema kampeni zimeanza, siasa ni kama sasa zinaanza. Mwaka ujao Januari tutaanza kuona sasa mbio za hapa na pale.
Ndio. Yeah.
Wewe kama mtu ambaye anaimiliki na anaimudu sana siasa za Kilifi County.
Sana.
Mung'aro ni kama anaenda nyumbani.
Kwa nini unasema Mung'aro anaenda nyumbani? Mimi sijaona mpinzani wa Mung'aro mpaka sasa. Kivyangu mimi sijaona mpinzani wa Mung'aro.
Si Aisha Jumwa?
Aisha Jumwa ni mmoja yuko katika harakati, lakini hajakuwa mpinzani wa Mung'aro. Mung'aro hajapata mpinzani. Sababu kazi anayoifanya Kilifi County ni kubwa sana na inaonesha.
Sisi tumeona wakandarasi wamegoma bwana, hawajalipa.
Unajua siasa ya pesa za county ni siasa ambayo haina siri, kwa sababu pesa ya county inakuja kwa njia ya tone tone. Pesa nyingi inazuiwa katika Central Bank. Kwa hivyo inamfanya gavana anakuwa na changamoto ya ulipaji, kwa sababu pesa ni kidogo, pesa haziji. Mtu atakwambia tumepatiwa bilioni 10, lakini bilioni 10 hizo utakuta ya kwamba ilikuja katika account ni bilioni 1.
Ustadh, watu wanalia hawana maji bwana.
Ha?
Wiki ngapi bwana tuna maji?
Changamoto ya maji ni changamoto ambayo kwamba si Kilifi County peke yake. Changamoto ya maji ni pwani nzima. Na kuna kitu ambacho kwamba watu hawajakifahamu. Nataka watu wakifahamu ni kwamba maji yanamilikiwa na Coast Water.
Coast Water.
Coast Water.
Yes.
Hao ndio wenye kumiliki maji.
Si county.
Si county.
Aha.
Coast Water ndio wanapeana kwa county na county inatupatia sisi. Sasa wakati kunapokuwa na changamoto ya katika Coast Water, sisi tumeolemaa.
Bas, tumelemaa.
Kwa hivyo sasa hapa ndipo tunagongwa.
Aha.
Unakuta waziri wa maji analaumiwa, gavana analaumiwa, watu wanalia, lakini problem iko katika Coast Water.
Hawajui kwamba
Ushanipata vizuri? Kwa hivyo, na ukiangalia vizuri mdarisi, kwa hichi kipindi ambacho kama Mheshimiwa Mung'aro ameingia, tatizo la maji limepigwa vita sana.
Kweli.
Amepiga jeki kwingi. Kuna sehemu ambayo kama miaka na mikaka hakuna maji. Ukienda maeneo ya Marafa, Magarini huku kulikuwa watu wakilia. Saizi kuna mabomba kila kona, mabomba ya zamani yamekuwa replaced. Ushanipata? Sasa supply imekuwa ni yani demand imekuwa ni kubwa, supply imekuwa ni ndogo. Na hapo ndio kuna ile changamoto, ndio kuna sasa rationing. Hawa wanapata, wale hawapati, hawa wanapata siku hizi, wale wanapata siku nyingine. Ni kwa sababu ya ile supply imekuwa haitoshelezi kwa ile demand ambayo kwamba iko. Lakini kama serikali ya kaunti wanajaribu na wanapambana ili swala ili iweze kulimaliza, kila mtu aweze kuwa huru apate maji vizuri.
Haya. Hapa kwa useneta kuna vijana wamejitokeza Seneta kuna Stewart Madzayo anatafuta kipindi cha ngapi?
sana. Cha nne.
Cha nne. Lakini Kahocho kijana wa Masangoni amekuja na magari mengi sana Na pesa nyingi.
na pesa nyingi.
Kuna George Kithi amesema yeye warudi useneta, ako huku na huku, anaandaa medical camps nyingi sana.
Unajua kiti cha useneta huwa hakiattract sana watu. Kwa sababu watu wengi hawajua kazi ya useneta ni nini. Lakini kiti muhimu sana. Useneta ndio anayetetea pesa zije kwenye kaunti. Na kiukweli bado sijajihusisha sana na siasa ya useneta kiukweli. Kiukweli. Mimi nilipompigia kura Stewart Madzayo, sisi tunamuita Mkoi, ni mtu ambaye tunamheshimu. Ni mtu ambaye kwamba siasa yake ni siasa ya kiungwana. Huwezi kumsikia akitukana mtu. Huwezi kumsikia akileta matusi wala kuleta vurugu. Kwa hivyo ni mtu ambaye ni mzee aliyokomaa. Na mpaka sasa mimi kiusema, ukiniambia kuhusu hao wengine, sitaki kuwataja majina, lakini sijui mila zao. Sijui uongozi wao.
Kwa ufupi wewe unajua Stewart Madzayo?
Mimi namjua Stewart Madzayo, na kama atakuwa amejiofa kwamba anataka kiti cha nne, basi hatuna budi kumsupport arudi aendelee, na kwa sababu kazi anayofanya ni kubwa na ni kazi ni mzuri.
Shukran. Mama Mbeyu?
Mama Mbeyu ni mama yetu ambaye ameng'ang'ana, japokuwa na changamoto za hapa na pale. Amejipinda japokuwa changamoto anazo nyingi. Kiukweli changamoto kwake ziko nyingi tu sana. Lakini anapigana na huenda akaweza ku retain, lakini ana vita vikali. Ana vita vikali.
Ana vita vikali.
Ana vita vikali. Anataka, na wazungu wanasema to pull the socks. Yeah.
Tuteremke ubunge hapa.
Ubunge wa Malindi, hiyo hata si siri hiyo, bosi wangu.
Oscar Wanje anasema atawapeleka mbio kama baiskeli ya
Oscar Wanje bado ni mchanga. Oscar Wanje bado ni mchanga. Mheshimiwa Amina Mnyazi hajapata, kama nilivyosema, hajakuwa na mpinzani wa kisawasawa. Sisi tuna imani ya kwamba watu wa Malindi wamemuona mbunge Amina amefanya kazi gani. Na miradi ya Amina haina siri. You don't struggle kuangalia miradi ya Amina. Amina is the only MP ambaye ame face head on miradi ambayo watu wameikimbia. Mfano mzuri ni Mwembe Kuku. Hakuna mbunge alikuwa aitaka. Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu iko expensive. Very expensive. Lakini nenda saizi kunanyesha, lakini watu wanauza kuku pale. Sababu amedeal nayo. Saizi ukitoka pale ile baa inaitwaje pale? Kuingia sokoni. Utakanyaga kabro mpaka ufike sokoni ndani. Na ni sehemu ambayo kwamba walikuwa wamezikimbia wananchi. Kwa hivyo kazi ya Amina yaonekana. Na mapenzi ya Amina yako wazi. Na iwaonekana kufanya kazi yake. Wananchi wamempenda. Na sijui hawa pia wanakuja na lipi jipya ambalo kwamba tunataka kumuondosha Amina watulete. Ni yale yale tu ambayo Mheshimiwa Amina anayafanya, hakuna mapya. Kwa hivyo mheshimiwa anachapa kazi, Tunamwombea Mungu aendelee. Tunajua hana upinzani mkali, atarudi, atamaliza kipindi chake cha pili, alafu tumpangie kule mbele, tumwambie ni wapi aende. Kwa hivyo upande wa mbunge tulifunga kitambo hii biashara.
Shukran. Alafu UMCA siulizi, manake we mwenyewe huenda ukawa
Naona wani probe, lakini tulia. Itafika time. Kwa sasa tuko na MCA ambaye yuko mamlakani, ni achapa kazi yake na ajitahidi kusema ukweli. Mheshimiwa Twahir apewe sifa zake, ana haki ya kusifiwa kwa sababu ni uhasidi kiongozi mwenzako akifanya jambo zuri na usicomment uzuri. Mimi sitaki kuwa mkosefu wa fadhila na kusema ya kwamba Twahir hajafanya kitu kizuri. Twahir amefanya vizuri, miradi yake inaonekana, yuko katika jamii, anapambana kama kiongozi.
Anapambana.
Na kupingwa ni kawaida, ni kawaida kupingwa.
Naam.
Time ikifika kila mtu huwa anataka, lakini kiukweli he has delivered. Yes.
Ustadh, kamera yako ni hii hapa.
Ndio.
Nataka uangalie hii kamera ya katikati na uzungumze na labda vijana walioathirika ama jamii iliyoathirika na Summertides. Zungumza na wale ambao wamepitia changamoto za mimba ya mapema, kisha ufunge kazi na siasa kidogo tukimalizia.
Mimi nataka kusema ya kwamba sisi kama wakazi wa Malindi na Kilifi County kwa ujumla ni watu ambao kwa muda mwingi, kwa muda mrefu tumeishi pamoja, tumekuwa wapenzi na tumekuwa tukiheshimu maadili. Tumekuwa tukiheshimu maadili na jamii mbalimbali. Naomba tuendelee na mwito huu huu wa kuheshimu maadili ya watu wa Malindi, ya kuheshimiana kidini, ya kuheshimiana kimila. Na wale ambao kwamba wameathirika na hii summertide, ni kuwaambia tu poleni, na next time tutajitahidi ili tuweze kuhakikisha ya kwamba mikakati inawekwa kisawasawa ili sherehe zifanyike na maadili yachungwe. Hiyo ndio wito wangu. Pili, kwa wale ambao kwamba wanatamani watoto, tuache tabia mbaya. Mtoto ni mtoto, atabaki kuwa mtoto. Tumwache mtoto asome, akomae, na tusiweze kuwa na tamaa ya kuwapa mimba watoto wadogo. Mimba za mapema zinaharibu jamii, zinamomonyoa jamii. Watoto ni wetu, tuwalinde na tuwachunge ili waweze kusoma na wawe watu kwa jamii. Kwa upande wa siasa, mimi nasema ya kwamba tuweze kusupport serikali ambayo iko, serikali iliyoko juu, serikali ya kaunti, serikali ya William Samoei Ruto, serikali ya Gavana Mung'aro. Tukiteremka chini tuweze kumsupport mbunge wetu wa Malindi, wamalize vipindi vyao, alafu kisha huko 2032 wale ambao kwamba wana hamu ya kuingia waweze kuingia, wafanye yale yao. Lakini kwa sasa viongozi walioko tuwaache waendelee na mamlaka ili waweze kutukamilishia yale ambayo kwamba wameanza. Mungu awabariki.
Shukran sana. Huyo amekuwa ni Ustadh Athman Ali Said ambaye tumekuwa tukizungumza naye hapa kwenye Dadisi na Mdarisi. Amesema wazi kwamba ameweka wazi masuala ya GBV, masuala ya mimba ya mapema, masuala ya kisiasa. Amesema atatoa mwongozo hivi karibuni kwa wafuasi wake kama yuko ama hayuko debeni. Ustadh, vipi, unatualika pilau Ijumaa ama
Naam. Leo ni
Leo ni Tuesday.
Tuesday.
Tuna siku chache tu.
Inshallah na crew yako siku ya Ijumaa lazima tuende tukale pilau.
Sawa sawa bwana.
Ni kwa nani pale? Kwa yule ni Aba.
Aba.
Ama ni nani? Ni Aba ama ni Aba yule? Inshallah Ijumaa lazima tukale pilau pale.
Tutakuwa. Kwa hivyo hadi Ijumaa ijayo tukutane hapa kwenye Dadisi na Mdarisi. Kwa niaba ya producer wangu ambaye leo amekuwa ni producer, nikumbushe jina. Nimezoea kuwa na Zainab kama producer, lakini producer wangu leo amekuwa Emily. Kwa niaba ya editor wetu ambaye ni Stacy Damari, Kwa niaba ya mpiga picha mwingine ambaye tumepata mgeni anaitwa Obama. Asante sana.
Obama is my personal assistant.
Ni personal assistant. Kwa niaba ya editor wetu Stacy Damari, asante sana, tuonane wakati mwingine. Ustadh, Asante kwa kufika.
Asante. Asante sana kwa kuni host. Mungu akubariki. Next time pia I'm available.
Asante.
Dadisi na Mdarisi.